Hii video ni kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan na Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa nini nimemtaja Kikwete na wakati hayuko serikalini tena? Nimemtaja Kikwete kwa sababu Kikwete ana influence kubwa juu ya Samia. Kumbukeni kuwa Kikwete ndio aliye force na kumpitisha Samia kihuni kule CCM.
Kama ni Dar es Salaam tu pale, nenda kaulize vijana kama leo wanataka kuingia njiani, hakuna anayetamani.
Ya, kuna ujumbe ambao umekuwa posted kwenye mtandao wa kijamii na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi, na ni ujumbe ambao unawahusu vijana wa Kitanzania ambao wanamtumia meseji pale kwenye mtandao wa kijamii wa X wakimuuliza inakuaje ile hali ya sisi kujiunga na vikundi vya waasi ama wale ambao tunawaita magaidi, na vile vile kuhakikisha kuwa tumerudi nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupambania kile ambacho tunachokiita haki. Sasa hii ni issue ambayo nimekuwa nikifuatilia kwa karibu zaidi, kwa maana Mange amekuwa akiposti video tofauti tofauti na vile vile ujumbe ambazo anatumiwa na vijana ambao wanaaminika wanatoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanamuuliza inakuwaje ile hali ya wao kupata silaha au kujiunga na makundi ya kigaidi na kurudi nchini Tanzania kupambania kile ambacho wanachokiita ni haki, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika na vijana inaonekana kuwa wamekwazwa na vile vile wamepuuziliwa. Sasa kwenye mtandao wa kijamii wa X, Mange ameposti baadhi ya screenshot zile ambazo zinaonyesha ujumbe ambao ametumiwa na mavijana tofauti tofauti wakimuuliza ibani na kwaje ile hali ya sisi kujiunga na makundi ya kigaidi. Sasa Mange baada ya kupandisha baadhi ya screenshot zile na vile vile amelinda faragha ya yule ambaye amemtumia kwa kuweka wino katika jina la yule ambaye ametuma ujumbe pale. Sasa Mange ameandika kwenye mtandao wa kijamii akasema, I keep sounding the alarm but no one is listening. Mawazo ya vijana wa Tanzania walio wengi kwa sasa ni haya. Anasema kuwa nimekuwa nikipiga king'ora ama kengele na kuna yeyote ambaye anasikiza. Mawazo ya vijana wa Tanzania walio wengi kwa sasa ni haya. Alafu akamtag Jakaya Kikwete akaandika, hapa ndio ulipoifikisha nchi kabla maandamano ya Oktoba 29. I begged you the needful ukagoma, yalitokea yakatokea. Leo nakuambia tena, please do the needful. Msiwaone hao vijana hawatoki barabarani mkadhani wametulia. Hawajatulia hata kidogo. Huko Discord na Signal sijui kama mnawafuatilia na kuona maongezi yao, wanadiscuss mambo ya kutisha. Tafadhali wapeni wa Tanzania haki wanayoidai. Ni nani aliwaambia nyinyi mna hati miliki ya nchi? Kwa nini mnaharibu nchi kwa uchu wa madaraka? Jamani, naomba wenye busara wamweleze Samia anavyojitapa hadharani kuwa kaua vijana mpaka sasa wanaogopa kuandamana tena. Hawa vijana wako kimya, ila kama watafanikiwa hili wanalotaka, kila mtu atatafuta pa kukimbilia. Tatizo kwa sasa nchi imebaki na mzee mmoja tu mwenye busara Warioba, ila wauaji walioshikilia nchi ndio kwanza wanataka kumua na sio kusikiliza anachowaambia. Warioba kaonya majuzi kuwa vyombo vya ulinzi vimegawanyika, badala wasikilize wanataka kumuua. Akisoma these messages nasoma mpaka najikuta natetemeka. Sasa ni jumbe ambazo Mange anatumiwa. Kuna mmoja hapa anamwambia Mange Kimambi, kwa nini Kagame asitusaidie kupata silaha na sisi tuwe na M23 kama ya Kongo, iitwe Mo 29 kuenzi wenzetu waliouawa kikatili wakidai haki? Tutapataje wafadhili wa silaha na mafunzo? Vijana wengi sasa wanataka kupambana, lakini silaha shida. Chama cha Mapinduzi kwa maandamano pekee hatutaiweza sister, inabidi na sisi tuwaue ndio watakubali kutupa haki. Tupate silaha tuanze kuingia kwenye mabaa na klabu ya Masaki na Oysterbay kwa matajiri, tunacharaza risasi, wenye hela wanajiona hawataki. Sasa akaendelea akasema, mabaa, maklabu ya Masaki na Oysterbay kwa matajiri, tunacharaza risasi, wenye hela wanajiona sana hawataki kuungana na maskini kudai haki. Tunaenda kota za polisi tunacharaza risasi familia zao hadi Waombe po. Oktoba tarehe 29 tulikufa kijinga kwa kukosa silaha, inabidi tufe nao, wao wanatuua na sisi tunawaua. Tamasha ya wasanii tunaingia, tunatembeza risasi, tunaanza na msanii alafu masnichi walioenda kwenye show. Huku Arusha target za utalii nyingi, tunavamia hoteli za kule Bush TZ. Iwe ngumu hadi kila mtu adai haki ili tupate amani. Nimegundua Kagame na M23 sio watu wabaya, ni wazalendo. Ongea na Kagame atatusaidia, atupe silaha na mafunzo. Roho zinatuuma sana, tunafanywa kama wasenge. Sasa ni ujumbe ambao Mange Kimambi anatumiwa na baadhi ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi. Hawa ni raia kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi, wanajaribu kumtekenya, wanamuuliza inakuaje sisi tunataka kujiunga na makundi ya kigaidi na vile vile makundi ya waasi na jinsi ya kutumia silaha tofauti tofauti, ndio angalau baadaye turudi nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tufanye kile ambacho tunachokiita ukombozi, yani ile hali ya kupigania haki. Sasa nimekuwa nikifuatilia hizi jumbe ambazo Mange amekuwa akiposti kwenye mtandao wa kijamii kuhusu baadhi ya Watanzania ambao wanamtumia, wanamuuliza inakuaje sisi kufanyiwa kile ambacho tunachokiita training ama mafunzo ya kutumia silaha tofauti tofauti kama vile bunduki, drone na vile vile kutengeza bomu pia. Na pale pia wanaongea kuhusu ile hali ya kujiunga na makundi ya kigaidi na waasi, alafu warudi nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wafanye kile ambacho wanachokita ukombozi. Sasa Mange baada ya kuposti screenshot hii na kuweka kile ambacho tunachokiita caption hapa, akisema kuwa Jakaya, hapa ndiyo ulipoifikisha nchi. Kabla ya maandamano ya Oktoba tarehe 29, I begged you to the need to do the needful, ukagoma. Yaliyotokea yakatokea. Leo nakuambia tena, please do the needful. Msiwaone hao vijana hawatoki barabarani mkadhani wametulia. Hawajatulia hata kidogo. Huko Discord na Signal sijui kama mnafuatilia na kuona maongezi yao, wana discuss mambo ya kutisha. Sasa mambo ambayo yanakuwa discuss na vijana wa Kitanzania ni ile hali ya kujiunga na makundi ya kigaidi na vile vile makundi ya waasi na kufunzwa jinsi ya kutumia silaha mbalimbali na kurudi Tanzania kukomboa taifa lao. Sasa hapa Mange amemtag pia rais mstaafu ndio ambaye anajulikana kama Jakaya Mrisho Kikwete, kwa maana Jakaya Mrisho Kikwete pia anaaminika kuwa ana ushawishi mkubwa zaidi kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa hapa Mange anasema tafadhalini wapeeni Watanzania haki wanayoidai. Ni nani aliwaambia nyinyi mna hati miliki ya nchi? Kwa nini mnaharibu nchi kwa uchu wa madaraka? Sasa akisema uchu wa madaraka ni ile hali ya chama tawala cha CCM kubaki madarakani. Na vile vile nimeona kwenye hii screenshot jamaa anasema kuwa watengeze makundi ama kundi la kigaidi na hilo kundi lipewe jina kama Mo 29. Akisema Mo 29 anarejelea maandamano ambayo ilifanyika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale ambapo vijana wa Majenzis waliamua kushiriki kwenye maandamano, na hawa ni vijana ambao walishoa vipigo na maafisa wa jeshi la polisi, waliuawa, walitekwa, waliteswa, kwa ujumla walifanyiwa ukatili na maafisa wa jeshi la polisi, na serikali ikatengeza mazingira ya kuaminika kuwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ama maafisa wa jeshi la polisi hawakuhusika na mauaji ama ukatili ambao wananchi walifanyiwa, kwa maana wale ambao waliamua kubaki majumbani pia waliuawa, waliteswa na vile vile kupigwa na maafisa wa jeshi la polisi, na wale ambao waliandamana ndio pia walifanyiwa ukatili wa kupitiliza na maafisa wa jeshi la polisi. Sasa nafuatilia issue hii angalau nipate kujua hali halisi. Baada ya Mange kuposti screenshot ya wale ambao wanamuongelesha, wanamwambia bana, sisi tunataka kuungana na makundi ya kigaidi. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao hapo, wanamjibu Mange Kimambi. Commentator anasema sio Discord tu, hata TikTok kuna live ya jamaa anaitwa PDF, anafundisha mbinu ya Fidel Castro na Che Guevara walivyoingia misituni. Ukiangalia kwa nje unaweza dhani watu wametulia, lakini wanayo ya panga. Alafu Mange akamjibu akaandika da I say. Dorcas Magoki anasema don't let those fools take your message and twist it saying you are organizing for this because they've become expert in gaslighting the public. Huyu anampa ushauri Mange Kimambi, anamwambia usiwaruhusu hao watu wachukue ujumbe wako alafu waifanyie udambi udambi, waibadilishe waseme ya kuwa Wewe ndio una organize ama unafanya hamasisho ya vijana kuungana na makundi ya kigaidi. Kwa maana kuna wakati fulani niliongea na mchanganuzi wa masuala ya siasa Afrika Mashariki, akasema kuwa Mange inafaa awe makini na mwangalifu zaidi, kwa maana haya ni mambo ambayo yanafaa yaangaliwe kwa jicho la tatu, kwa maana unaweza pata asasi za kiusalama ama vyombo vya usalama nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaweza kuwa wanamtumia ujumbe kama hizi ndio angalau wamtesti wapate kujua Mange naye anafikiria kuhusu ishu hii kivipi, alafu baadaye ndio wamfungulie kesi, yani kesi ambayo itakuwa inasema kuwa Mange anahamasisha vijana kujiunga na makundi ya kigaidi na vile vile makundi ya waasi na vile vile kuwapa hamasa vijana kutumia silaha kuipindua serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tanganyika Huru anasema huyu jamaa hakutakiwa kuondoka mapema kiasi hiki. Alikuwa na kitu kabisa kwenye nyakati kama hizi, angetufaa sana. Alikosea sana, vita yake ilikuwa vita yetu, angesubiri tukapambane wote. Sasa huyu ameweka picha ya jamaa fulani ambaye wakati fulani aliwahi wapiga risasi maafisa wa jeshi la polisi nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu baadaye pia akaangamizwa. Alafu mwingine hapa anajulikana kama shabiki mkuu wa Gen Z anasema I hope hiyo meseji imetumwa kwa Signal app na sio WhatsApp au app za Google na Meta. Using AI they can trace the message. Pakueni Signal app, weka username, mtu akikuomba mawasiliano mpe username, kamwe hawatajua namba yako. Msiwe wagumu kupokea mabadiliko yatakayositiri maisha yetu. Nafasi anasema yakitokea maandamano tena itakuwa ni civil war, kwa sababu maandamano ya Mo 29 watu hawakujua kuwa zitatumika risasi za vita kuzuia waandamanaji. Sasa hawamu inayofuata wananchi watatafuta silaha zozote popote zitakapopatikana. Mwingine anajulikana kama Magode 75 anasema huku uraiani ukisikiliza jinsi watu walivyo na hasira na maneno yanayosemwa, na kubaliana na wewe kabisa, kuna siku litatokea jambo ambalo kila mtu hataamini kama limetokea Tanzania. Na bahati mbaya kwa sasa nchi inaongozwa kwa mabavu tu, acha tusubiri. Mwingine hapa anajulikana kama George C Sande anasema anything can happen wakati wote. Nchi haiko salama kiuchumi na kiusalama, na si muda mrefu revolution ikatokea, vijana wanajipanga kukomboa nchi yao. Hao CCM hawataamini kitakachotokea, sio mzaha. Alafu akapandisha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwingine hapa anajulikana kama Goldstein J Kimariwa anasema kuna nabii alishauri serikali vijana walioipita mafunzo ya jeshi na wakupata ajira wapewe ajira na kundi ambalo litapata silaha kwa yaliyotokea. Mo 29 ni hatari, sema sikio la kufa lisikii dawa, wanaweza kulinda maovu yao tu na maslahi yao. Mwingine hapa anajulikana kama Beast anasema na waendelee kudelay hivyo hivyo, ila itafika time bilionea moja ataona hiyo ndio njia ya kuingia TZ, atawafund na kukianza na kuwaka jinsi ambayo tunajua serikali ya Kiboya hii nchi itageuka war zone in a second, ila kama ndio wanavyotaka then they leave people no choice. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi baada ya kupandisha screenshot kadhaa kwenye mtandao wa kijamii akipeana hamasa. Anasema kuwa kuna vijana ambao wanamtumia jumbe kama hizi wakisema kuwa wanataka kujiunga na makundi ya kigaidi na vile vile makundi ya waasi, na vile vile wanamuuliza Mange Kimambi jinsi ya kutumia silaha tofauti tofauti ndio angalau warudi Tanzania, alafu baadaye wakomboe taifa lao kutoka kwa mikono ya wale ambao wanawaita wadhalimu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya CCM. Kwa hiyo ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Kama ni Dar es Salaam tu pale, nenda kaulize vijana kama leo wanataka kuingia njiani, hakuna anayetamani.
Hii video ni kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan na Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa nini nimemtaja Kikwete na wakati hayuko serikalini tena? Nimemtaja Kikwete kwa sababu Kikwete ana influence kubwa juu ya Samia. Kumbukeni kuwa Kikwete ndio aliye force Na kumpitisha Samia kihuni kule CCM, huku akijua kabisa kwa nchi nzima wananchi hawampendi Samia, hawamtaki Samia, akijua kabisa hata huko CCM hawamtaki, lakini akafosi akampitisha kwa maslahi yake binafsi. Na pia Samia alishawahi kusimama hadharani na kutuambia kwamba Jakaya ndio bosi wake yeye. Kwa hiyo ndio maana nimemtaja hapa yeye kama bosi wa Samia, aongee naye. Zimebaki siku 10, mnaweza kuliokoa hili taifa. Tarehe 29 machafuko yaenda kutokea, yaani hakuna namna, machafuko yaenda kutokea. Huyo mama hawezi kupita, lakini bado kuna muda wa hawa watu wawili Samia na Kikwete wakaliokoa hili taifa, kama tu wakiamua kuacha ubinafsi, wakiamua kuacha uchu wa madaraka na uchu wa mali, wanaweza kuliokoa hili taifa. How? Kikwete anaweza kumshauri yule mama asitishe huu uchaguzi sasa hivi, huu uchafuzi, sio uchaguzi, uchafuzi anaofanya asitishe. Alafu kama jinsi ambavyo katiba inamruhusu, kama akiona kuna hatari inakuja, katiba inamruhusu kulirudisha bunge in session. Samia anaweza kurudisha ile bunge, akapitisha katiba mpya, akakaa pembeni na akairuhusu nchi iende kwenye uchaguzi wa amani, akaiokoa nchi. Bado kuna siku 10. Kikwete, do the needful. Save this country. Save this country. Watanzania sio wale Kikwete uliowazoea wewe kipindi chako. Watanzania wa kipindi kile ulikuwa unadili na Chadema, ulikuwa unadili na group la Watanzania. Sasa hivi unadili na nchi nzima. There is no way out. Lazima mtoe haki. Watanzania wanalilia haki. Lazima mtoe haki. Mwambie huyo mama asitishe uchaguzi mara moja, aitishe bunge, apitishe katiba mpya, nchi itulie, kila mtu awe roho yake open. Mimi naweza nikawaambia sasa hivi Watanzania wengi hawajali chama gani kiko madarakani, wanachotaka ni haki. Mimi personally I don't care nani yuko madarakani, chama gani, sijali. Kinachotakiwa hapa ni haki. Pitisheni katiba mpya, wapeni Watanzania nafasi ya kuchagua rais wanayemtaka, chama wanachokitaka, wabunge wanaowataka, na nchi itapata amani ya kweli, amani ya milele. Lakini msipofanya hivyo, ndugu zangu, hii nchi inaenda kupotea. Watu wawili nyinyi ndio watu wawili mnaweza kuokoa watu milioni 60. Do the needful. Kama ni mali mnazo za kwenda kuishi kifalme mpaka mnakufa, mnataka nini tena na hii nchi? Mnataka nini tena? Tuachieni sisi, tuachieni.